Diamond Platnumz mwezi huu wa saba yeye mwenyewe ameuita mwezi wa kuanza kutrendi kuanzia mwezi huu mpaka Januari 2024, yani anazungumziwa yeye tu. Hii ni kwa mujibu ya yeye mwenyewe, kitu ambacho alikizungumzia. Na utakumbuka baada ya kauli hiyo Diamond aliendelea kukaa midomoni mwa watu mbalimbali, mashabiki, lakini pia kwa wasanii wenzake, baada ya kila mmoja kuzungumza jambo lake kuhusiana na ile kauli ya Simba ambayo alisema. Utakumbuka mpinzani wake ambaye amekuwa akishindanishwa naye kwa muda mrefu kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, namzungumzia King Kiba, naye pia alionekana kwa namna moja ama nyingine kujibu ile Insta story ya Diamond na ngoma ikaanza kuwa kama mashindano fulani. Utakumbuka wakati huo Diamond anatoa kauli hiyo, alikuwa ana trendi kupitia wimbo wake aliyouachia hivi karibuni, lakini pia akaja akatoa wimbo alioshirikishwa pamoja na msanii wake Lavalava Tajiri, nao pia ikaendelea kutrendi. Baada ya hapo kukaja wimbo wa Diamond na Jux, wimbo unaitwa Enjoy, na kwa upande wa Alikiba naye pamoja na Marioo wakatoa wimbo unaitwa Sumu. Kwa hiyo Diamond akaendelea kutrendi kwenye midomo ya wasanii na mashabiki, kila mmoja akizungumza la kwake. Na achilia mbali hivyo, Diamond anaendelea kutrendi pia katika bara la Afrika baada ya story ambazo zimeanzishwa kutokea huko nchini Nigeria zikisema kwamba asilimia kubwa ya nyimbo za Diamond amekuwa akipata hamasa kutoka kwa nyimbo zilizoimbwa na wasanii wa nchini Nigeria. Yani Diamond amekuwa akikopi nyimbo za wasanii wa Nigeria na anaziimba, jambo ambalo linaendelea kumweka Diamond midomoni mwa watu. Kwa hiyo unaweza kusema baada ya kauli yake Diamond amekuwa akitrendi kwenye midomo ya watu ndani na nje ya Tanzania. Yani kwa namna yoyote ile utamzungumzia. Baada ya kutrendi kwenye YouTube ya Nigeria namba 1, wa Nigeria wamekuja na story za kuizima ile trendi kwamba wazungumziwe wao tu. Wanasema kwamba Diamond ameingia kwenye mfumo wa kupesti, wa kukopi na kupesti ngoma za Nigeria, jambo ambalo na huku wasanii wa Bongo nao wameleta mjadala baada ya kule page moja ya huko nchini Nigeria kuzungumzia hivyo, basi na huku kwetu Bongo unaona mtu kama Alikiba pia Twitter yake alitwiti story inayohusiana na copy and paste, unajua ile mambo ya plagiarism. Lakini pia Akonde Gang nao pia wakajiingiza kwenye issue. Kwa Diamond anaendelea kuwa mfalme wa mziki wa Afrika Mashariki. Maana yake ni nini? Utaendelea tu kumzungumzia. Tukiachilia mbali hivyo, Diamond baada ya kuendelea kutrendi kwenye midomo ya watu, sasa rasmi leo ameonekana akiwa airport anaelekea nchini Marekani ambapo atakuwa na show Canada. Atapiga show hiyo, itakuwa ni tarehe 21 mwezi huu wa saba, na tarehe 23 mwezi huu wa saba pia atakuwa na show Toronto. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo Diamond amewaleta watu kwenye upepo, alafu yeye mwenyewe ameendelea kufanya issue zake za kukuza mziki wake. Na ukiachilia hivyo, Diamond kwenye hii video anaonekana yuko na Zuchu. Ni sawa na ile kusema kwamba jamba shuzi litunukie. Naweza nikasema hivyo, ashankumu si matusi. Amejambisha shuzi lingine. Utaona watu ambavyo wataama kwenye upepo na kuanza kuizungumzia ile clip ya Diamond na Zuchu pale airport, wakati Diamond anaonekana na kiss mdomoni Zuchu akiwa kama wanaagana. Unanielewa, kama ambavyo unaiona hiyo posti hapo inavyojionyesha. Kwa hiyo bado Diamond anataka kuhakikisha kwamba yeye ni mfalme ama ni mwasisi wa mziki huu wa Bongo Flava, na upende usipende utamzungumzia tu. Just imagine amekuwa gumzo everywhere, na amesema kwamba mwezi Agasti atakuja na kolabo mbili za kimataifa. Hii inaendelea kumtengeneza yeye kuwepo midomoni mwa watu. Upende usipende utamzungumzia tu, au sio?